Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na Mr Pimbi, comedian. Bwana, leo tunataka tusikilize maneno ya busara kuhusiana na vitu ambavyo vinarani huko mitandaoni. Atatuelezea kiundani, maana mambo ni mengi kweli kweli, na ukizingatia hivi karibuni amemake headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza akiwa amecompare issue nzima ya performance ambayo alifanya Diamond Platinumz na performance aliyoifanya Masasi kule mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, mambo vipi kwanza?
Good good mzee baba.
Bwana, mishe zinaenda.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Kwanza kabisa kwa watazamaji, mashabiki wako sasa hivi ambao wana kiu na wewe kwa muda mrefu sana hawajapata content kutoka kwako, una kipi sana sana umewaandalia?
Daima ni fact. Daima ni fact, lakini pia nawakaribisha kwenye YouTube yetu channel ya Mr Pimbi. Sasa hivi iko on air, tumerudishiwa matangazo kwa nawakaribisha kwa wingi, wakitaka klipu zangu na nini, comedy, kila kitu kipo kule. Kwa nawakaribisha. Yeah.
Naam, sasa tukirudi kwenye upande wa entertainment huko mitandaoni bwana, kuna show hizi mbili hapa zilitokea na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza ya kwao kuhusiana na vitu ambavyo vimeonekana. Tuliona Diamond alitangaza kwamba anaenda kule Mbeya, nyumbani kwa kina RAYVANNY. Kwanza kabisa hili swala wewe ulilichukuliaje? Alikuwa anamaanisha nini? Kulikuwa kuna maana yoyote kwenda Mbeya nyumbani kwa RAYVANNY mara tu baada ya RAYVANNY kujitoa WCB?
Yule alienda makusudi. Alienda makusudi kutaka kuona kwamba vipi bado una ukubwa. Unajua Diamond siku zote anaogopa kwenda kwa kina Hamo Mtwara. Anaogopa sana kwenda kule. Sasa baada ya kuwa RAYVANNY ametoka, alitaka kujithibitishia, je, watu wa Mbeya watanichukia kwa sababu mimi sifanyi tena kazi na msanii wao? Kwa alitaka kuthibitisha hilo. Yeah.
Sawa sawa. Na je, unavyohisi wewe kwamba Diamond siku akisema kwamba aende Mtwara akaperform, kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ni kipindi kile ambapo bado Harmonize yuko kule. Na je, sasa hivi akisema kwamba aende, unahisi kwamba nini kitatokea?
La kwanza angeenda kipindi kile bado angepokelewa vizuri tu. Lakini sasa hivi hata akienda sehemu yoyote, ujue Diamond sasa hivi amekuwa wa kawaida, watu hawajui tu. Lakini sasa hivi Diamond amekuwa hana content ya kushtua, sio mtu wa kushtua watu. Tazama alivyoenda Mbeya, kambeba Zuchu, kambeba Baba Levo, kambeba Ichibaba, kambeba Mbosso. Hakukuwa kuna mshtuko. Yaani ukiangalia mapokeo ya RAYVANNY kule Katavi yalikuwa ni makubwa. Ukiangalia mapokeo ya Harmonize kule Masasi yalikuwa ni makubwa. Show ya RAYVANNY Katavi ilikuwa ni kubwa, show ya Hamo Masasi ilikuwa ni kubwa, show ya Diamond ilikuwa kawaida. Tena mimi I can say ilibebwa na Mabantu kabisa, pamoja na kumbeba Barnaba, Baba Levo, H Baba, Zuchu, Mbosso, bado ilikuwa ni kawaida tu. Yeah. So kwa sasa ninachokiona watu wameshaanza kumchoka Diamond Platinumz. Na so wameshaanza kumchoka, hana jipya tena. Hana convincing power tena. Yaani believe me or not, baada ya mwaka huu kuisha atakuwa mtu wa kawaida. Yaani Diamond na Harmorapa hakutakuwa kuna tofauti na Hamisi BSS. Mimi napiga fact, watu watachukia, lakini ndio ukweli. Ujue nakupa tu fact nyingine. Zamani Diamond Platinumz akitua mkoani, mzee baba, acha. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua bara lake kwa sababu kwenye tour zake zingine mmezunguka naye. Wasafi Festival mmezunguka naye, show zake kibao mmezunguka naye kwa ajili ya kuchukua content. Angalieni balaa lililokuwepo. Lakini angalia alivyotua wapi? Mbeya. Imekuwa kawaida. Yaani sawa sawa na mtu wa kawaida ambaye ameenda tu pale Mbeya katika matembezi. Sio sawa. Angalia mapokezi ya RAYVANNY Katavi, ilikuwa ni kufuru. Wewe unajua kuna watu wamelazwa hospitali kwa sababu walikanyagwa Katavi. Hii Mpanda kule Katavi. Hii sasa ile vibe ambayo anayo saizi mashabiki wanayo mashabiki wa RAYVANNY na Hamu ndio ilikuwa vibe ilikuwepo kwa Diamond Platinumz. Sasa hivi imeisha, na imeisha ni kwa sababu Diamond ameisha. Amebaki tu Diamond tu, lakini ameisha. Kiujumla ameisha.
Sasa wewe unavyoona wewe kwamba kwa show ambayo ameifanya wasanii wenzio walioifanya na aliyofanya Diamond, Ya Diamond ilikuwa iko chini, ila ilikuja kupata uhai baada ya Mabantu kupanda. Kwa nini sana sana unasema kwamba Mabantu walifufua show ya Diamond kule Mbeya?
Ukiangalia trending ya Diamond Platinumz sasa hivi ametoa almost nyimbo 5 6 video kwenye albamu yake, EP yake ya 4. Niambie wimbo gani ambao unakimbiza views? Hakuna. Diamond anakula mpaka views 400,000 ndani ya mwezi. Sio Diamond tuliomzoea. Sasa hivi wimbo wa Diamond wa mwisho kuutoa na wimbo wa mwisho wa Zuchu kuutoa, Diamond ana 1 million point 6, Zuchu ana 4 point something. Na Zuchu ndo wa kwanza kutoka. Yaani wa Diamond I mean ndo wa kwanza kutoka. Kwa hiyo ilibidi awe na views nyingi. Kwa kama ameanza kupigwa bao views na Zuchu, unafikiri kuna nini? Sio kawaida. Video iliyofanya vizuri ya Diamond Platinumz ni video ya Mtasubiri, na ile imefanya vizuri kwa sababu ya Zuchu. Sio, unanielewa? Zingine hamna kitu, so wakati wake umeshakwisha. Kuna wale die hard fans hawataki kukubaliana na ukweli, lakini wakati wa Diamond Platinumz umeisha. Yeah.
Kama nilivyokuambia mtazamaji, bwana huyu ndo Mr. Pimbi. Naona fact zinatembea kama kawaida. Sasa tukija tukizungumzia issue ya Barnaba bwana. Barnaba tunaona kwamba sasa hivi yuko Bennett sana na Diamond. Watu wanasema kwamba Barnaba bwana yuko pale kwa ajili ya kukava pengo la RAYVANNY. Unavyohisi kweli pengo la RAYVANNY pale WCB na yote ambayo amesha ya accomplish akiwepo pale WCB yanaweza akawa replaced na mtu mwingine yoyote kama Barnaba au msanii mwingine yoyote pale WCB?
Kwanza anaheshimu sana kipaji cha Barnaba. He's very talented sana sana. Lakini kuna vitu viwili lazima watu wavitambue. Kuna age, kuna energy. Sawa. Barnaba he's too age. Umri wake ni mkubwa. Na umri mkubwa ameutumia sana kwenye industry. Sawa. Unapozidi kufanya vitu vikubwa vikubwa vikubwa, mwili huwa una asili ya kuchoka, akili huwa ina asili ya kuchoka, na huwa kuna tabia ya mazoea ya yani unakuwa ule msukumo, pulling ile inakuwa ni ndogo, kwa sababu uwezo ukaniambia pulling namna gani Jay-Z anavyokaa na kufikiria muziki, nguvu anayowekeza kwenye muziki na nguvu anayowekeza kina Migos, si unanielewa, wakina 69 haiwezi kuwa sawa, kwa sababu wale bado wana pulling, yani damu bado inazunguka kwa spidi. Kwanza bado vijana, umeelewa? Pili bado wachanga kwenye industry, kwa wana hasira, wana vibe. Huwezi ukakompea na mtu ambaye amekaa kwenye industry kwa muda mrefu. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kwa Diamond Platinumz. Do you think Afande Sele hana jipya? Analo. Lakini tayari age na ile pulling na spirit vibe vimeshaondoka kwa sababu ya kufanya muziki kwa muda mrefu. Yale matamanio yanaanza kuondoka na wanaanza kuanza kufikiria biashara. Mwanamuziki anapokuwa na hasira, swala la biashara kwake ni haramu. Anafikiria kuupeleka muziki wake mbali. Sasa saizi hawa wote wengine wana focus kwenye biashara na umri umeshawatupa, na mbali na umri kuwatupa, vibe yao tayari imeshaanza kukata, fighting spirit imeanza kukata. Ndicho kilichotokea kwa Diamond Platinumz na ndicho ambacho kilichopo kwa Barnaba. So kwa age ya Barnaba hawezi kumreplace RAYVANNY, never ever until he die, hawezi. Hawezi kabisa.
Na RAYVANNY pale ameshajitoa.